Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu? It's a fresh furahi day, tunakutana tena hapa ndani ya YouTube channel yetu. Shukrani sana kwa ambao umekuwa ukitufuatilia. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu mwanadada Esma Platnumz. Huyu ni dada wa Diamond Platnumz. Kama ambavyo unafahamu, Diamond Platnumz kwa mama yake wamezaliwa watoto wawili. Wa kwanza ni Esma Platnumz na wa pili ni yeye Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni watu fulani ambao wamekuwa na drama nyingi sana, lakini sasa Esma bwana ameweza kuoga matusi mengi mengi sana katika mitandao. Watu wamemtukana mpaka unasema jamani, mbona mnamtukana mtu hivi? Kwa nini? Yani unajua ile hasira, namna ambavyo maisha yao wamekuwa wakiyaweka katika mitandao na vitu ambavyo wanafanya. Kiukweli siku ya leo Esma ameoga matusi kwa sababu ya mtoto wa Diamond Platnumz ambaye ni Tiffah Dangote. Esma alimposti Tiffah katika Instagram page yake na kusema kwamba mashallah, bidada amekuwa kweli kweli. Hapo ndipo Watanzania walipochafukwa na kuanza kumshushia mvua ya matusi na kusema kwamba leo hii mtoto mnamuona anakuwa, mnaanza kumpost katika mitandao ili kutafuta zile pongezi. Hongera bwana, mtoto wenu amekuwa kweli kweli, lakini mwisho siku tukienda katika kutimiza majukumu ni zero kabisa. Hamuhudumii watoto wenu wala hamuwajali na hata kuwathamini hakuna, lakini watakapopendeza kuwapost katika Instagram mnakuwa wa kwanza kuwaposti, kitendo ambacho baadhi ya mashabiki wamechukizwa nacho na kuamua kumuosha mvua ya matusi Esma Platnumz ambaye ni dada wa Diamond Platnumz. Sasa nikukumbushe tu kwamba Tiffah ni mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na Zari, ndio mtoto wa kwanza kwa Diamond Platnumz, mtoto wa nne kwa Zari. Alafu kama ambavyo unafahamu wana yule Prince Nillan. Tiffah na mwenzake mdogo wake na mama yao wanaishi kule Pretoria, Afrika Kusini. Mambo mengi sana kama unakumbuka yalitokea kati ya Zari na Diamond Platnumz, lakini hatuwezi kurudia kuyaeleza hapa na imani utakuwa umeshasikiliza katika stori zetu zilizopita. Lakini kuachana kwao haikuwa sababu ya kuachana kwa watoto na wazazi wao. Diamond alikuwa anaendelea kuhudumia watoto kipindi hicho, lakini ilifikia wakati mpaka sasa, kwa mujibu wa Zari, Diamond hajui watoto wake wanakula nini, hajui wanavaa nini, hajui karo ya shule wanalipa kiasi gani. Lakini mwisho wa siku amekuwa akiwaposti saa nyingine katika mitandao, yanatokea hayo ambayo tumekuwa tukiyaona, akiwapigia video call anakuja kuposti, sijui akifanya hivi anakuja kuposti, vitendo ambavyo kwa Zari anasemaga kwamba ni utoto tu, afu ni upuuzi, kwa sababu yeye kama mama yuko busy analea watoto wake, afu baba hata hawajali. Na ilipelekea Diamond Platnumz kusema kwamba anaweza akauza ile nyumba na wakose pa kwenda, kitendo ambacho Zari kilimsikitisha na hata watu wengine katika mitandao kiliwasikitisha. Sasa siku ya jana bwana, Esma aliposti picha ya Tiffah. Tiffah amepiga picha zingine mpya, amevaa kango fulani hivi kijani kazuri, amependeza kiukweli. Akawa ameposti picha katika page yake. Alipoposti picha katika page yake ile ya Princess Tiffah, Esma akaenda akacomment akaandika hivi, T yake. Watu wengine wakawa pale wana reply ile comment ya Esma, wanasema oh, auntie yako amekuwa sijui nini na nini. Alivyoandika pale T yake, watu walitarajia labda Zari atakuja kumjibu kwamba bwana mwanao hivi na hivi, kama zamani ambavyo walikuwa ikitokea Mama Dangote ka comment katika page ya Tiffah, Zari anaenda kujibu kwa sababu Zari ndo ana control ile page. So anajibu kupitia ile page ya Tiffah kwa sababu tunafahamu Tiffah haelewi mambo ya simu. Kwa hiyo hata alikuwa Uncle Ral ana comment pale anaandika mke wangu, Zari anajibu, Diamond Platnumz ana comment pale, Zari anajibu, au hata watu wengine ambao walikuwa comment pale kumtakia heri yule mtoto au kumwambia kitu chochote kile. Sasa Zari hajajibu kwamba ameenda kujibu ile comment ya Esma. Esma akaona haitoshi, akachukua ile picha ya Tiffah akaenda kuipost katika Instagram page yake, akaandika hivi, kadada kamekuwa mashallah, shoga yake Mama Dangote, akamtagi pale mama yake, alafu akamtagi na Princess Tiffah. So hata hapo pia watu wakatarajia si amemtagi Princess Tiffah na Zari ameona skule tagging inaenda, basi ataenda kunani kureply comment au kumshukuru, amekuwa mwanao hivi na hivi, sio mambo kama yale ambapo kama shangazi anakuwa anakuambia tumekuza, basi mama anaenda kusema tumekuza bwana, karibia tupokee mahari nini na nini, vitu kama hivi vya utani ambavyo tumezoea katika tamaduni zetu za Kiafrika. Na mimi naona sio Afrika peke yake, hata huko duniani watu wanataniana, si ndio? Sasa watu walitarajia vile labda Zari ataenda kudropisha comment, lakini kilichotokea imekuwa tofauti. Ni Esma kuanza kushambuliwa kwa mvua ya matusi. Amemwagiwa matusi ambayo hata mengine siwezi kuyaelezea hapa. Unadhani ni sababu gani mpaka imepelekea watu wamekuwa na hasira kiasi kikubwa mpaka kuweza kumtukana Esma kiasi hichi? Na iko haja pia familia ya Diamond Platnumz kujitazama na kuona ni wapi wanakosea mpaka watoto pia wanakuwa wanashindwa kuwathamini na hata inafikia wakati wanashindwa kujibizana vizuri. Kuna mtu mmoja ambaye alicomment katika page ya Esma akasema kwamba hivi sio nyinyi, akaweka kwenye mabano kaka yako aliyeenda kwenye media na kusema atauza nyumba wanaye wakiwa ndani, hamtoi hata senti ya matumizi, ila mkiona mnataka attention mnajitia kuwaposti, wakati Wiki iliyopita walikuwa wanaumwa na hamkuhusika na wala hamkushtuka. Hivi nyie ni binadamu wa aina gani? Nyie ni marofa mfyu. Thanks God, Zari ni mwanamke strong sana, hayumbishwi. Karma is coming on your way. Du, yani mnachefua kweli kweli. Huyu alikuwa akijaribu kujenga hoja kumwambia kwamba Esma, sio nyinyi ambaye kaka yenu alisema atauza nyumba juu kwa juu, familia ikiwa bado imo mle ndani na hamhudumii hata kidogo, lakini mkiona mnatafuta kuzungumziwa katika mitandao, mnaona ni bora mwaposti hawa watoto ili muweze kuzungumziwa vizuri. Lakini pia Zari ni mwanamke strong sana, na akamkumbusha akasema, hapa tu juzi juzi, tena ni wiki iliyopita, Nillan alikuwa anaumwa, hatukuona hata mmoja katika upande wenu ambaye alijitokeza hata kumtakia heri, kumpa pole yule mtoto kupitia mitandao, lakini leo mnaona wamependeza, mnaanza kujipostisha. Acheni unafiki, sijui na nini. Akana anaelezea vile. Kuna mtu mwingine alisema kwamba Yuda yupo kazini, hupitwagi na jambo. Mwingine akasema kwamba mzuri kama anti yake Esma Platnumz, naye atakuwa Yuda kama anti yake. Kuna mwingine alisema kwamba kana kufanana wewe kabisa, alikuwa akimwambia Esma. Mwingine akasema kwamba yes, amefanana bibi yake Mama Dangote. Mtu mwingine akasema kwamba binadamu bwana, mlivyo bize kujipostisha huyo mtoto utafikiri mnamjua hata kumhudumia. Mwingine akasema kwamba sad the father doesn't give a fucking about her just because of the difference with their mom. Children will always grow, akimaanisha kwamba ni huzuni sana. Asilimia kubwa watoto wengi ambao baba zao wanaacha kuwahudumia kwa sababu ya tofauti na mama zao, Mwenyezi Mungu huwa anawakuza sana. Kwa hiyo hata mtoto anakuwa kwa sababu kwanza mmemtelekeza, lakini pia yupo na Mwenyezi Mungu. Mwingine alicomment akasema kwamba yani Esma, ulivyomposti huyo mtoto ungekuwa unamtumia hata 200 ya matumizi ungekuwa mwema sana. Mwingine alicomment akasema kwamba ungemshauri mdogo wako arudi kuhudumia watoto wake, watoto wanakuwa kweli kweli na wanazidi kupendeza, siku watakapowakana msitarajie kwenda kulia mahakamani. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba yani wewe ni Yuda mkubwa, miaka inaenda kwa mdada anakuwa, lakini sasa hivi mnaanza kujisemesha eti kadada kanakuwa, mbona hamjui kuwahudumia kama ni watoto wenu? Mwingine alicomment akamwambia Esma, ni lini utaacha unafiki? Mnajifanya mnawapenda lakini mwisho siku hamwezi kuwahudumia. So comment zilikuwa ni nyingi sana na kila mmoja akawa anatoa maoni yake kwa upande wake kwamba yani umemposti hapo, ni bora mngekuwa mnawatumia matumizi. Kuna mmoja alikumbushia kwamba wiki iliyopita waliumwa hata hamkuwatakia heri. Kama unakumbuka, takriban kama wiki moja na nusu imepita, tulifahamishwa kwamba Prince Nillan anaumwa na Zari aliposti kupitia Insta story yake, Nillan akawa amepelekwa hospitali. Hatukuona upande wowote ule kwa familia ya Diamond Platnumz wameweza labda kumposti mtoto katika Instagram page zao wakimpa pole Zari, wakimpa pole mtoto, wakimwombea basi apone haraka au kumwombea kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna hata mmoja aliyefanya hivyo. Watu wakawa wanajiuliza ni kwamba zile tofauti zao na mama yao ndo zinapelekea mpaka wanashindwa hata kuwatakia heri watoto wanapokuwa wameugua. Basi yalikuwa ni maswali ambayo yalikosa majibu, lakini tukumbuke kwamba ilikuwa mwaka jana mwezi wa 4 Diamond Platnumz alifanya interview akasema kwamba Zari alimsaliti na Peter P Square, alimsaliti na trainer wake, na yeye ndiye aliyemwacha Zari, ingawa tunafahamu kwamba Zari ndiye aliyemwacha Diamond Platnumz. Na akasema kwamba yeye afanye drama zote anazofanya, lakini siku akiamua kuuza ile nyumba pale Pretoria hawezi kumshirikisha, ataiuza juu kwa juu, na uwezo huo nao, na hana mtu yoyote yule ambaye anaweza kumzuia kuuza ile nyumba kwa sababu ni nyumba yake. Watu wakahoji, unauzaje nyumba hali ya kuwa mle ndani kuna familia yako, afu unaongea maneno kama yale? Aliongea maneno fulani makali, lakini akaelezea pia sababu ya kufanya hivyo, kuwekwa mbali na watoto wake. Zari amekuwa chanzo kikubwa, hataki kutuma mtu alete watoto wake Tanzania, anamlazimisha saa nyingine awe anaenda kule Afrika Kusini, na yeye ni mfanyabiashara wa muziki, hawezi kwenda mara kwa mara Afrika Kusini kwa ajili ya kuona watoto, anahitaji muda mwingine waje wakae na bibi yao Mama Dangote. Lakini Zari amekuwa mgumu wa kukubali hayo, analazimisha aje na watoto mwenyewe Tanzania, lakini tayari yeye anasema ameshakuwa na mahusiano na Tanasha, kitu ambacho hakiwezi kutokea. Kwa hiyo akazungumza vile Diamond Platnumz. Lakini pia kama unakumbuka, Zari alikuja kufanya interview pia akasema kwamba ameongea hayo kwa sababu ametaka kuongea, ila ukweli anaujua yeye, na akasema Diamond Platnumz hahudumii watoto wake hata senti 5, hajui wanasoma wanalipa karo kiasi gani, hajui wanakula nini, hajui wanavaa nini, wakiugua hata matibabu ya hospitali hajui wanatibiwaje. Kwa mujibu wa Zari, kama unakumbuka, alifanya hiyo interview ilikuwa mwaka jana, akaeleza mambo mengi sana, akasema kwamba yeye hajazuia watoto, ila ni mambo tu ya baba yao, namna ambavyo amekuwa akilazimisha kwamba awapandishe ndege na mfanyakazi wa ndani kuwaleta Tanzania, kitendo ambacho yeye hawezi kukiridhia kwamba watoto wake waondoke wenyewe kule, aende akawaone. Lakini mambo yamekuwa mengi. Zari alizungumza mambo mengi sana, hata mambo ya Mama Diamond kuwachunia. Zamani alikuwa akiwasalimia, siku hizi amewachunia, hawapigii simu wala hawatumii message wala hawajulii hali, na wenyewe walikuwa wakifanya hivyo, lakini mwisho siku wakaona kama wanajipendekeza, kwa sababu waliambiwa Mama Diamond amezuiwa, Baba T huwa anawasalimia wale watoto, kitendo ambacho kwa Zari anasema haikuwa poa, kwa sababu bibi ni bibi tu na atakuwa bakia kuwa bibi yao, na ndio bibi yao ambao amebakia duniani, kwa sababu unafahamu mama yake Zari Alishafariki dunia. Kwa hiyo alizungumza mambo mengi sana. Sasa jambo kama hili linapokuja kutokea, watu wanasema kwamba mlikuwa wapi siku zote? Leo hii mtoto ameanza kukua ndo mnaanza kujipostisha na bado mtaposti sana. Kuna mtu mmoja alisema hivyo, akanamwambia Esma, kuposti tu, mbona mtaposti sana? Kwa sababu Zari anaonekana kuwa ni mwenye furaha na watoto wake, hahitaji, yani unajua ni yule mtu ambaye unamuona angekuwa mtu mwingine anaposti leo anataka matumizi kama ambavyo alikuwa anafanya Hamisa, anapostiwa sijui mara anaomba kodi ya nyumba, mara sijui Dylan anaumwa, mara sijui karo ya shule, lakini Zari hanayo mambo. Yeye yuko busy na watoto wake, wanakula bata, wanakula maisha, na watu wanasema kwamba ndo heshima ya kuzaa na wanawake wenye pesa, hakusumbui, watu wanasema vile. Kwa hiyo Diamond Platnumz alifanya akili kwa hata kwa Tanasha ikitokea la kutokea, si unajua Tanasha wanasema kwa wana mpunga mrefu, kwa hiyo na upande huo itakuwa ni vizuri zaidi kwa sababu atakuwa hasumbuliwi kama ambavyo alikuwa akisumbuliwa na mtoto wa Kinyamwezi Hamisa Mobetto. Kwa hiyo kilichotokea kwa Esma na Tiffah kimekuwa hicho. Esma ameoga matusi, ametukanwa sana kiukweli. Mimi nikasema si mbaya, naweza nikaja kupiga story mbili tatu na wewe uniambie kwa upande wako ni ushauri gani ambao unampa Esma, unampa kaka yake Diamond Platnumz, lakini pia kwa upande wa familia ya Diamond Platnumz kuhusiana na watoto hawa. Lakini je, ni kitu gani ambacho unaweza kumshauri Zarina Hassan, Zari the Boss Lady, kwa namna moja ama nyingine kupitia katika hii post ya Tiffah, namna ambavyo hakuweza hata ile kujibu comment ya shangazi yake na Tiffah? Dropisha comment yako alafu sisi tutapita nayo. Mimi naitwa Fatma, nikutakie siku njema. Aljuma Mubarak, Aljuma Karim.